Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Mshale wa Saa kutoka hapa Dino Television. Napenda kukushukuru wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu ya Dino Television. Lakini pia kama bado huja subscribe, nikukumbushe kugusa kitufe chekundu hapo chini ya video yetu ili wa kwanza kupata update story kutoka hapa Dino Television. Leo tunaenda kuendelea na sehemu yetu ya pili ya sababu zinazopelekea vifo vya watu wengi duniani. Na kama bado hujatazama sehemu ya kwanza na ya pili katika vipengele vilivyopita, nimekuwekea linki hapo kwenye description, iguse then angalia hiyo sehemu ya kwanza na ya pili, halafu utarudi tutaweza kuendelea na ajali za barabarani. Ajali za barabarani ni ajali zinazopelekea vifo vya watu wengi sana duniani, kwani inakadiriwa kwamba kila sekunde 24 mtu mmoja hupoteza maisha katika ajali ya barabarani. Kila siku ajali za barabarani hukatili uhai wa maelfu ya watu na kuwaacha wengine wakiwa walemavu wa maisha na kuathiri mustakabali wa familia nyingi duniani. Watu zaidi ya 3400 hupoteza uhai kutokana na ajali za barabarani, hivyo kupelekea vifo vya zaidi ya watu milioni 1.3 kwa mwaka. Hizo ni takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Ijumaa ya tarehe 10 Disemba mwaka 2021, wahamiaji 54 walifariki dunia na wengine 105 kujeruhiwa baada ya gari kupinduka huko Chiapas, Mexico. Mnamo 14 Juni 2018, watu 13 wakiwemo vijana 11 wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT na askari mmoja wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na dereva walipoteza maisha na jumla ya watu 25 wakajeruhiwa majira ya mchana baada ya ajali kutoka katika mteremko wa Mwasenkwa uliopo mjini Mbeya. Tarehe 14 Januari 2018, watu 11 walipoteza maisha katika ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Nyangozi wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Tarehe 24 Machi 2018, watu 28 walipoteza maisha na 9 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea huko Mkuranga, Pwani, saa 3 usiku baada ya basi dogo la Hiace lililokuwa limebeba abiria kugongana na lori lililokuwa limebeba chumvi katika kijiji cha Mparange. Tarehe 4 Aprili 2018, watu 12 walipoteza maisha na 46 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Tarehe 6 Juni 2018, watu 10 walifariki baada ya basi la abiria kugongana na treni ya mzigo mjini Kigoma majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la Gungu mjini Kigoma. Januari 30, 2012, ajali mbaya ya barabarani iliyotokea huko Florida karibu na mji wa Gainesville iliyosababishwa na hali mbaya ya ukungu na moshi. Tarehe 4 Oktoba 2019, watu 13 walifariki dunia na wengine kujeruhiwa katika ajali ya basi iliyokuwa linatoka soko la Awasi Kisumu kuelekea Nairobi nchini Kenya majira ya saa 5:30 usiku siku ya Alhamisi. Disemba 31, 2017, watu 34 walifariki dunia katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea huko nchini Kenya baada ya basi la abiria kugongana na lori la mzigo. Tarehe 25 ya mwezi wa 4 2017, watu 26 walipoteza maisha nchini Kenya na wengine kujeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali katika barabara kuu ya kutoka jijini Nairobi kwenda mjini Mombasa.
Ajali ni tukio la hatari sana na hakuna anayetamani limkute. Serikali pamoja na mashirika mbalimbali yanafanya jitihada kubwa na kuhakikisha wanapunguza matukio ya ajali, hususan ajali za barabarani. Pia wito wangu kwa wewe msikilizaji na mtazamaji wangu ni kuunga mkono jitihada zote zinazofanywa na viongozi wetu. Kufanya jitihada binafsi ikiwemo kujizuia kuendesha vyombo vya moto ukiwa umetumia vilevi. Pia kumtanguliza Mungu kabla ya kuanza safari ni jambo la heri sana. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa na sisi tangu mwanzo wa makala yetu mpaka sasa tumemaliza kuhusiana na ajali. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa makala hii ambapo tutakwenda kufahamu vifo vinazosababishwa na vita. Asante, tukutane wakati mwingine. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias. Unaweza kumfollow katika mitandao yote ya kijamii, anatumia jina la Ima Debresti, na kusoma kwenu na mimi Dennis Denominator.